Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Mfaume Mfaume ametukumbusha historia ya pambano lake ambalo inaonekana kwa upande wake analikumbuka sana, pambano ambalo alipanda ulingoni ilikuwa mwaka 2018 ambapo alikutana na Deo Samuel. Pambano hili kwa upande wake inaonekana ni pambano ambalo lilimkosha sana na ni moja kati ya mapambano ambayo huenda kwa upande wake ana historia nalo, kwa sababu wakati anaenda kukutana na Deo tayari alikuwa ameshapanda ulingoni katika mapambano kadhaa, lakini anakuja kuandika ujumbe wakati huo akiwa na kipolo cha kwenda kurudiana pambano kati yake yeye dhidi ya Idi Pialali, lakini anakuja kutukumbusha kile ambacho alikifanya kwenye mwaka 2018 wakati ambapo alikutana na Deo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mfaume Mfaume ameshare picha ambayo inaonyesha akiwa ulingoni na mpinzani wake Deo Samuel, pambano ambalo lilifanyika mwezi wa 6 mwaka 2018 katika uwanja wa Kines, Dar es Salaam, akionekana amevalia gloves za rangi nyekundu, bukta ya blue, wakati huo belt yake ikiwa imeandikwa Mfaume, na mpinzani wake Deo Samuel alikuwa amevalia bukta ya njano, wakati huo belt yake ikiwa ya blue na akiwa amevalia gloves za blue. Kwenye picha hiyo akawa ameandika haikuwa rahisi, mpaka leo mapambano yanaendelea bila kuchoka, na akaweka vi-emoji vya kuonyesha kwamba msuli umetuna na mambo yanaendelea. Mwishoni akamalizia akaandika wakati wa Mungu ni sahihi, na akaweka emoji za kuonyesha kwamba anashukuru. Sasa watu kwenye comment mbalimbali ndio ambao waliweza kutia chachu ya kuonyesha kwamba huenda pambano hili kwake likawa pambano moja la historia, lakini pia kwenye mapambano yote ambayo amepanda ulingoni, Mfaume Mfaume kupitia hili pambano huenda ana kitu cha ndani ambacho anaweza akatuambia siku za mbele kutokana na hiki ambacho ameweza kukiposti siku ya leo. Kabla sijaenda kuangalia kile ambacho waja waliweza kuandika kupitia maoni mbalimbali kwenye hii picha ambayo alishare kwa wadau wake, ni kusimulie kidogo namna ambavyo uhondo wa pambano hili ambalo huenda kwa upande wake Mfaume Mfaume akawa na kitu cha kuzungumza. Tukiachana na hiki ambacho amekiandika, ni kwamba lilikuwa pambano la kuvutia, pambano ambalo matokeo yake yalikuwa yamepelekea pambano lile kuvunjika. Pambano lilipangwa kupigwa raundi 10 na alikuwa anakutana na Deo, bondia ambaye ana historia nzuri na ni bondia ambaye alikuwa anafanya vizuri wakati ule kwenye masumbwi. Kwa hiyo wakawa wamekutana. Baada ya kupanda ulingoni, pambano likawa limeanza. Raundi ya kwanza wakawa wanasomana, raundi ya pili wakawa wanasomana, raundi ya tatu tukawa tunaona sasa makali ya bwana Deo yanaanza kuonekana, kwa sababu Mfaume Mfaume wakati huo ndio alikuwa anaingia kwenye tasnia, lakini alikuwa anacheza kwa tahadhari muda wote. Tukawa tunaona Deo akiwa anatupa makonde yakawa anamkaribia Mfaume Mfaume. Nilichokipenda kwenye lile pambano mwaka 2018, Mfaume Mfaume alionekana ni mtu ambaye anafuata principles ambazo alikuwa amefundishwa na mwalimu wake. Ukimwangalia alikuwa anakwenda huku akihesabu vitu fulani, hata konde ambavyo alikuwa anazirusha alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anazihesabu. Basi pambano likawa limekwenda, ilivyofika raundi ya 6 sasa lile pambano linaanza kumwelemea, akawa amechoka kwa sababu alikuwa amerusha makonde mengi sana ambayo Mfaume Mfaume alikuwa ameyakwepa na kumpelekea Deo kuchoka haraka. Tukashuhudia akawa anaanza kurudi nyuma Deo kwenye lile pambano, mwisho wa siku mpaka kufika raundi ya 7 ambako pambano lile likawa limevunjika. Kitu ambacho kilipelekea kuvunjika kwa lile pambano, raundi ya 7 inapigwa, Mfaume Mfaume akawa ndio amemuelemea bwana Deo. Makonde alikuwa anashuka kwa mfululizo, Deo akawa amerudi nyuma akampelekea mpaka kwenye kona. Wakati huo Mfaume Mfaume akawa anaendelea kumshushia makonde. Huenda kwenye idea yake Mfaume Mfaume alikuwa anajua ndio wakati sahihi wa kwenda kumaliza lile pambano, kwa sababu alikuwa anaenda mzima mzima. Deo alikuwa anaonekana kabisa kwamba anaelemewa. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba kengele ikawa imelia wakati Mfaume Mfaume akiwa kwenye motion ya kuweza kuendelea kumshushia makonde bwana Deo. Kengele ikawa imelia, tafsiri yake ni kwamba raundi imekwisha, wajipange kwa ajili ya raundi nyingine. Baada ya hapo Deo inaonekana akawa amezungumza neno. Ukiangalia ile clip, Deo inaonekana akawa amezungumza neno ambalo lilimpelekea Mfaume Mfaume kupata jazba, na tukawa tumeona Mfaume Mfaume akawa amempiga kichwa Deo.
Ndiko ambako Deo akaonekana anaomba msaada kutoka kwa refari ili aweze kumsaidia kwa kile ambacho kinaendelea. Na refari wa pambano lile alikuwa Anthony Ruta. Yeye ndio alikuwa refari wa pambano lile. Sasa baada ya hapo, kwa sababu kengele ikawa ishalia, sasa kilichokuja kutokea ni kwamba upande wa Deo watu wake wakawa wamepanda jukwaani na wakaanza kumshambulia Mfaume Mfaume kwa kile ambacho wamekifanya pale. Na baada ya hapo pia tukaona upande wa pili kutoka kwa Mfaume Mfaume na marefari wakawa wameingia kwenye ule ulingo, na ikawa imetokea vurugu kubwa sana kwenye ulingo ambao walikuwa wanakutana wakali hawa wawili. Vurugu ile ikawa imeendelea huku wakiwa wanatupiana maneno na makonde. Mchakato ule ukawa umeenda mpaka walinzi sasa ikabidi watoke kwenye kulinda magetini na maeneo mengine, wakapanda pale ulingoni na kuweza kutuliza ile jazba. Baada ya kutulizwa jazba, Anton Ruta refari akawa ameweza kumaliza lile pambano na matokeo yanakuja kutangazwa, pambano lile likawa limevunjika. Kwa hiyo mchezo kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya Deo Samuel ukawa umeishia raundi ya 7, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Hii ndio historia fupi ya pambano kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya bondia Deo Samuel, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa 6 tarehe 16 mwaka 2018. Kwa hiyo kwa kitendo cha Mfaume Mfaume kuweza kurejea kwenye mapambano yake kadhaa na kupata wasaa wa kuweza kulikumbuka pambano hili, inaonyesha wazi kwamba ni moja kati ya mapambano ambayo ni bondia ambaye ana historia nalo, na kama ana historia nalo manake anakumbusha kile ambacho kiweza kutokea. Watu wakawa wamekuja kwenye comment wakawa wameweza kumsifia sana kiwango ambacho alikionyesha kwenye lile pambano la Mfaume Mfaume dhidi ya mpinzani wake Deo, na wakawa wanasema kwamba siku ile maji Deo yalimzidi unga na alikuwa hana uhakika wa kuweza kumaliza pambano lile katika raundi 10. Sasa baada ya kuandika kwamba haikuwa rahisi, mpaka leo mapambano yanaendelea bila kuchoka, wakati wa Mungu ni sahihi, watu wakawa wameshuka pale chini wakawa wanauliza mechi ilifanyika lini, lakini wengine wakawa wanasema kwamba siku ile Mfaume alionyesha kiwango kikubwa sana kwa sababu Deo alikuwa mkongwe kwenye jukwaa, lakini hakuamini kilichotokea. Lakini mwingine akaja akasema kwamba siku hiyo naikumbuka, ndio ilikuwa siku ambayo tulikupa jina la mapafu ya mbwa kwa sababu hatukutegemea kwamba ungeweza kuhimili mziki wa Deo. Lakini baada ya kuonyesha kwamba ni pambano ambalo lilimpa jina la mapafu ya mbwa, kitu kingine kikawa kimezuka pale. Watu wakasema kwamba ikiwezekana pambano hili kati yake dhidi ya Deo waweze kurudiana, na hiyo comment ilikuwa imeongozwa na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar Young Africans, namzungumzia Haji Manara. Yeye akashuka pale akaandika akasema, niweke pesa tumalizane naye. Baada ya kuweka hoja hiyo Haji Manara, basi wadau wakawa wameshuka pale chini wakasema kwamba hawezi kukubali Mwakifamba anajua shughuli ya mapafu ya mbwa, acha aendelee kuimba taarabu na mafumbo yake kama dada zake. Watu wakawa wameweza kuandika ujumbe huo. Lakini mwingine kwenye hii hoja na swali ambalo aliweka Haji Manara akasema kwamba unyama ulikuwa mwingi sana na niliona usubutu wako siku ile, kwa kweli uliweza kucheza sparring nzuri sana na uliweza kumtoa jasho mkongwe kazini. Mwingine akasema kwamba ni heri wakaja wakamalizana kwa sababu inaonekana hili pambano kati yao lina historia ya ndani. Kwa hiyo sasa Mfaume Mfaume ameweza kuweka hiyo hoja kuweza kuonyesha namna ambavyo anakumbuka lile pambano, na wadau wamekuja wanasema kwamba ikiwezekana pambano hili liweze kumalizana. Na swali kubwa ambalo ameliacha Haji Manara, amesema kwamba inaonyesha wazi kwamba huenda amemuelewa Mfaume Mfaume baada ya kuweka ile post, na amemuuliza kama inawezekana pambano lirudiane ili waweze kumalizana. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba Deo Samuel ni moja kati ya mabondia ambao wanacheza division ya light, na nchini Tanzania anashika nafasi ya 14 kati ya mabondia 94. Amepanda ulingoni katika mapambano 34, ameshinda 15, amepoteza 11 na ametoa sare mapambano 7. Umri wake miaka 31, Mtanzania ambaye anapiga style ya Orthodox. Fani ya masumbwi alianza mwaka 2009. Amecheza mapambano ya ndani ya nchi, lakini pia ni bondia ambaye amecheza mapambano nje ya nchi. Alipata nafasi mwaka 2016, pambano lake la kwanza nje ya nchi alipanda nchini Zambia katika jiji la Lusaka kwenye ukumbi wa Government Complex, pambano ambalo alikutana na Charles Manyuchi na pambano hili aliweza kupoteza kwa point, pambano ambalo lilikwenda raundi 8. Baada ya kutoka Lusaka pale Zambia akapata nafasi ya kwenda kupanda ulingoni nchini Ghana, pambano ambalo pia aliweza kupoteza kwa KO raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilikuwa raundi 8. Kichapo hiki alikipokea kutoka kwa bondia wa kutoka katika taifa lile ambaye anafahamika kwa jina la Papo Arote. Lakini pia bondia Deo Samuel ni moja kati ya mabondia ambao pia aliweza kucheza mapambano ndani ya nchi na mabondia kutoka nchi za nje. Pambano lake la mwisho kupanda ulingoni ni mwaka huu 2023, ilikuwa Januari 28, pambano ambalo lilifanyika pale CCM Mkwakwani Tanga, na pambano hili alipanda ulingoni dhidi ya Alan Kamote, pambano ambalo alipoteza kwa point kwenye raundi 6. Kwa Mfaume ni bondia ambaye anashika nafasi ya 3 kwenye division ya Super Welter nchini Tanzania kati ya mabondia 30. Kidunia yuko nafasi ya 266 kati ya mabondia 1944. Amepanda ulingoni katika mapambano 29, ameshinda 17, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Umri wake ni miaka 30, anapiga style ya Orthodox na rekodi yake inaonyesha pambano lake la mwisho ambalo alilipiga mwezi wa 12 mwaka 2022 tarehe 26, alipanda ulingoni dhidi ya Idi Pialali. Ndio pambano ambalo pia lilivunjika raundi ya kwanza kwenye pambano ambalo lilikuwa raundi 10. Pambano hili lilifanyika pale AICC Lake Nyasa Arusha, pambano ambalo lilipewa jina la Usiku wa Mabingwa. Kwa hiyo kwenye rekodi yake Mfaume anaingia kwenye dosari ya pambano la pili kuvunjika akiwa on spot, ambapo pambano lake la kwanza ndio hili dhidi ya Deo Samuel mwaka 2018, na anakuja kucheza faulo pia kwenye pambano la mwaka 2022 dhidi ya Idi Pialali. Lakini katika tasnia ni bondia anayefanya vizuri, ana rekodi nzuri ya kuweza kutoa taji la WBF. Amecheza mapambano mengine mengi tu kuwania mikanda mbalimbali. Amecheza pambano la kuwania mkanda wa WBO, WBF na mikanda mingine. Lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao waliweza kucheza mapambano ya nje ya nchi. Amecheza Russia, amecheza Dubai, amecheza Ghana, amecheza DRC Congo, amecheza Netherlands, huku akiwa na rekodi pia ya kucheza na mabondia wa nje ya nchi katika ardhi ya Tanzania. Pambano lake ukiachana na Idi Pialali, ana rekodi nzuri ya kuweza kutoa ubingwa wa WBF, pambano ambalo alikutana bondia Abdomen Said, bondia huyu kutoka pale Egypt. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimekusogezea baada ya Mfaume kuweza kuweka picha ambayo akikumbuka pambano lake la mwaka 2018. Je, kwa upande wako una maoni gani kwenye hiki ambacho ameshare na sisi Mfaume, wakati huu akiwa na pilika kuweza kujiandaa kwenye pambano lake ambalo litafanyika mwezi wa 6? Lakini pambano kubwa ambalo tunasubiri kwa hamu ni lile la muhasimu wake wa karibu sana Idi Pialali, pambano ambalo litapigwa mwezi wa 9 tarehe 1 mwaka huu 2023. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.